Kaka yake na Diamond Platnumz Romy Jones ni moja ya watu ambao wamejawa na utani sana siku zote, na pia vile vile amekuwa akipenda sana kuweza kumtania shemeji yake Zuchu, na mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo. Na nakumbuka siku moja Romy Jones aliwahi kumtania Zuchu katika comments, kwa maana alienda kucomment kwenye picha ya Zuchu mpaka mama Zuchu mwenyewe kwa maana Bi Khadija Kopa akaenda na kumfokea na Romy Jones, na Zuchu akaenda kumwambia mama, achana naye huyu bwana, amezoea utani na anazungumza kwa utani tu. Bila shaka naweza nikasema Romy Jones ameendelea kumtania Zuchu. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Bwana Romy Jones anakwambia, kwani Zuchu umeweza kumpa nini mdogo wangu mpaka anashindwa kabisa kuweza kujizuia, mpaka anakuita huko Dubai, mpaka leo hii Diamond hatusikilizi sisi ndugu zake, anakusikiliza wewe. Umempa nini? Mbona tuliweza kumdhibiti Zari the Boss Lady, tuliweza kumdhibiti Tanasha, hata yule aliyeenda kwa mganga pia baada ya kwenda tuliweza kumdhibiti. Wewe umefanya nini? Jamani, hilo ni swali la shemeji mtu kwa maana ya Romy Jones akijaribu kuweza kuleta utani kidogo kwa Zuchu. Kiukweli Romy Jones ni mmoja wa watu ambao wamejawa na utani sana. Sasa Zuchu na Romy Jones ni mtu na shemeji yake hawa, wao wanakwambia Waarabu wa Pemba wajuana kwa vilemba jamani, kwa sababu mambo kama haya huwezi kuingilia. Yeye analeta utani kwa shemeji yake. Sasa wewe utakapokuja kuingilia na kuweza kuzungumza mambo ya siri hapo, watu watakuona mwenda wazimu. Lakini pia vile vile anasema umempata mdogo wangu mpole mwenyewe, anakusikiliza, anakupa unachotaka. Hivi kweli wewe Zuhura ni wa kuweza kununuliwa cheni ya milioni 92? Kiukweli Romy Jones naweza nikasema amezidisha sana haya matani, kwa sababu hata mdogo wake huwa anaishia kucheka tu. Kuna siku moja aliweza kutoa comment na Diamond Platnumz akaenda kucomment pale akamwambia bwege wewe. Sasa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo watu wote wamemzoea na kujua kabisa kwamba yeye ni mtani, na hivyo mambo kama hayo siku zote lazima yawepo. Lazima uishi na watu wa namna hiyo ili uweze kudeal na mambo yako mengine. Kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema mambo haya yote yapo vyema kabisa, na hivyo Romy Jones anaendelea kutusanua na anasema kabisa kwamba anashindwa kusubiri siku ya ndoa yao ili aweze kufanya mambo yake. Anakwambia atakuwa na furaha zaidi, lakini anasema kwamba yeye ni moja ya mashemeji ambao wamekutana na watu wengi sana na watu mbalimbali. Ikumbukwe siku ya ndoa ya Romy Jones na mkewe, basi watu waliokuwa nao karibu kwa maana kama wasimamizi alikuwa ni Diamond na Zari the Boss Lady. Sasa unaweza ukajiuliza ni namna gani anakwambia yeye ni bendera ya fuata upepo. Kwa hivyo Zuchu anatakiwa kuweza kushughulikia ili aweze kuolewa haraka iwezekanavyo. Nini maoni yako? Drop comment yako, bila kusahau kusubscribe kwa utani huu wa Romy Jones, lakini pia vile vile namna ambavyo wanampenda, familia nzima inampenda Zuchu kwa kweli. Baki nasi, asante sana.